المؤمنون بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار التي كنتم به تكذبون.
1 2. Allahu Akbar. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha mimi na wewe tumeweza kupata fursa nyingine kuona siku ya leo, jioni ya leo. Na leo tunaendelea na mkutano wetu hapa kijijini hapa Kawaba. Leo ni siku ya tatu ambayo tunaendelea na mjadala hii kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani imwendee Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo mada ambayo itasimama hapa kuelimishana kuhusu nabii upi ambaye alitumwa kwa ulimwengu mzima, akikuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Isa, yani Yesu. Ni nani ametumwa kwa ulimwengu mzima? Na pasta alisema anakuja, lakini simuoni. Tuanze mada saa hii, asikawie. Kama uko karibu na nasikia sauti, mhadhara tumefungua na tunahitaji muweze kufika ili tukianza mada ukuwe tayari kuelewa ni nini ambayo tunazungumzia, kwa sababu sisi Uislamu tumepatia fursa ili tuweze kuelimisha ambao hawaelewi Uislamu ni nini, ili tuwafundishe Uislamu na maana ya Uislamu ni nini. Kwanza nachukua fursa hii ili kuanzisha hii mada kwa dakika 15, kisha nikaribishe mwalimu mwingine ambaye ataendeleza inshallah. Naam, leo tunaanza kuelimisha watu kuhusu dini ya Uislamu na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ametuelimisha ili tuweze kuendeleza hii Uislamu, watu waweze kuelewa Uislamu. Na leo nitaanzia kitabu cha Qur'ani kwanza kuhusu huyu Nabii Isa. Nabii Isa alizaliwa kama binadamu mwingine na akabeba Mimba Mariamu mamake Isa kwa miezi 9. Tunaanzia Qur'ani kwanza, maneno haya ya kufikisha ujumbe. Nianzie Qur'ani 16:125.
16:25.
Naam,
16:25 inasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
inasema naam,
Bismillahir rahmanir rahim.
naam,
Waite watu katika njia ya Mola wako.
Mwenyezi Mungu anateremshia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia waite watu. Watu gani ambao Mwenyezi Mungu anaambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aite watu,
Waite watu katika njia ya Mola wako
yani awaite watu. Na sisi tumechukua hii fursa yani ya kukaribisha kila mtu, kwa sababu hii mkutano ni ya kila mtu, hatubagui dini yoyote, wala kama huna dini wewe tunakaribisha katika hii mkutano ili tuelimishane. Huenda mambo ambayo uko nayo ni matamu na inazungumzia kuhusu Mwenyezi Mungu na vitabu vyake na mitume. Huenda ukanifunza nikapata elimu kutoka kwako, na mimi nikaweza kukufundisha ambayo nimesoma, nimeelewa kiasi cha haja, nikakufundisha ukapata kuweza kujua Mwenyezi Mungu. Na teremuka.
kwa hikma na mawaidha mema,
Kisha ukishaita watu uwafundishe kwa hikma, na sisi huwa tunafundisha watu kwa hikma. Tunatoa maandiko katika Qur'ani, vitabu vya Mwenyezi Mungu. Teremuka.
Na ujadiliane nao
Kisha akishakubali amekaribia katika mkutano huu, ujadiliane nao na
kwa namna iliyo bora,
kwa namna iliyo bora,
sio kwa kuwatukana wao
kwa sababu kukaribisha mtu kwa katika mkutano kama huu alafu ukaanza kumkejeli kwa majina ambayo si yake, itakuwa si vyema. Huenda akamtusi Mwenyezi Mungu na wewe ukapata dhambi. Ndio tunasema tukikaribisha mtu tunamfundisha kwa hikma na mawaidha mema, kunukuu katika vitabu vya Mwenyezi Mungu ambaye alituma navyo manabii wote, wakakuja navyo kuelimisha watu waweze kumjua Mwenyezi Mungu. Na teremka.
au kutukana dini yao.
Au ukakajeli dini yao ama ukatusi dini yao, hata kama si dini ya ukweli, si ya Mwenyezi Mungu, uwafundishe vyema waweze kujua dini ya Mwenyezi Mungu ni ipi. Na teremka.
Kwa njia hii huwezi kumvuta mtu.
Kweli Mwenyezi Mungu anaendelea kumfundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumwelezea kwa njia hii ya kumkejeli mtu ama kumtusi mtu, huwezi kumvutia mtu. Na
Hakika Mola wako
hakika Mwenyezi Mungu
ndiye anamjua aliyepotea katika njia yake,
kweli kabisa, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua aliyepotea, naye
naye ndiye anayewajua walioongoka.
na anajua ambao wameongoka, na ambao wameongoka wanahitaji waende katika mikutano, katika barabarani kutangaza dini ya haki ya Mwenyezi Mungu, watu waweze kujua Mwenyezi Mungu na waweze kumcha Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Naam, Mwenyezi Mungu anasemaje katika kitabu cha Biblia? Ni ukweli tukaa katika barabarani ama masoko kujadiliana na watu, ama Qur'ani imejitungia tu? Niteremkia Isaya 1:18 inasemaje?
1:18 Isaya inasema, haya njooni tusemezane,
Isaya inasemaje? Naam, Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu cha Biblia, njooni tusemezane.
asema Bwana,
Anasema Mwenyezi Mungu, dhambi zenu
dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
kama dhambi zimefikia katika kitu, yani inakuwa nyekundu, na ukisha kuitwa umeita katika mikutano kama hii, na mteremuka,
zitakuwa nyeupe kama theluji;
kwa sababu utajifundisha maneno ya Mwenyezi Mungu na ukapata mwelekeo na njia ya Mwenyezi Mungu iliyokamilika, ukaweza kuongoka.
zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Naam, Kwa sababu ukishasikiza ukapata mkutano za Mwenyezi Mungu zinazungumzia kuhusu maneno ya Mwenyezi Mungu, utaelewa na kujua Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Naam, katika leo tunazungumzia Nabii Isa. Huyu Nabii Isa alizaliwaje? Qur'ani inatuambiaje kuhusu Nabii Isa, yaani Yesu? Nisomee 3:38.
3:38 nasema, pale pale Zakaria akamwomba Mola wake akasema, Mola wangu, nipe kutoka kwako mtoto mwema,
Naam. Na akasema, Mola wangu, Zakaria alikuwa anaomba mtoto kwa sababu alikuwa amezeeka sana, apatiwe na Mwenyezi Mungu mtoto ambaye atamlindia nyumba ya Mwenyezi Mungu. Naam, teremka.
wewe ndiye usikiaye maombi ya wanaokuomba.
Naam.
Mara malaika akamlingania ali amesimama akisali chumbani, kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuwa utazaa mtoto mwite Yahya,
Naam. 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 Naam.
atakayekuwa mwenye kumsadikisha mtume atakayezaliwa kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu, naye Nabii Isa, na atakayekuwa Bwana kabisa na mtawa.
Teremka. Naye ni Nabii Isa. Naam. Vuka 45 haraka haraka, kwa sababu muda ndio hiyo.
Kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, ee Mariamu,
ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Mwenyezi Mungu anakupatia habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume.
za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake na kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Naam, akazaa. Kweli Mwenyezi Mungu anasisimulia kuhusu kuzaliwa kwa Nabii Isa, yaani Nabii Isa ndiyo Yesu, kwa sababu Qur'ani inamnukupa Nabii Isa, yaani mtoto wa Mariamu, atazaliwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, yaani zaa akazaliwa Nabii Isa. Naam, henda Qur'ani 61 aya ya 6.
61:6 61:6 Suratu Saf
Naam. Naam.
61:6 inasema, sema
Inasemaje? Sema.
61 61:6 inasema, na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Naam, kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu Mayahudi,
nisadikishaye aliyekuwa kabla yangu katika Torati na kutoa habari njema ya mtume
na kutoa habari njema ya mtume
atakayekuja nyuma yangu,
atakayekuja nyuma yangu, ambaye jina yake.
ambaye jina lake litakuwa Ahmad
Kwanza Yesu anasadikisha mtume atakayekuja, naye jina yake ataitwa Ahmed ama Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad.
Nabii Isa, Qur'ani inatufundisha kwamba wakati Nabii Isa alikuja akatabiri kuna mtume atakuja nyuma yangu, naye jina yake ataitwa na Ahmed ama Muhammad. Kweli Biblia inasemaje? Huyu Nabii Isa alitumwa kwa ulimwengu mzima ama Qur'ani inatukinguya tu? Nisomee Mathayo 15:24.
15:24 Mathayo inasema, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea.
Naam. Akajibu akasema, sikutumwa. Mwenyezi Mungu anaendelea kumvumilia Nabii Isa, yani Yesu, kwamba anasema alituma kwa wana kondoo, yani Israeli peke yake. Huyu Nabii Muhammad, na yeye alituma wapi? Nisomee Qur'ani 48:29.
48:29.
Naam.
40 Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad, kwanza Mwenyezi Mungu anamsidikisha kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Naam, niendee Qur'ani 3, Qur'ani 758, 158, teremka.
7 758.
Naam, time inaenda mbio na ndio naenda haraka haraka ili tuweze kukaribisha maswali na watu waweze kukaribia katika mkutano. Kama uko na swali, meza iko pale, kiti iko wazi, tunakaribisha mtu yeyote ambaye ako na swali, kwa sababu mada ya leo Ni upi mtume ambaye alitumwa kwa Waafrika, mpaka kwa Waafrika? Na Yesu tumeona katika vitabu, katika Qur'ani anasema ametumwa kwa Bani Israeli katika kabila 12 za Bani Israeli. Na Muhammad naye je, alitumwa kwa Waarabu ama kwa watu wadogo tu? Tuone 758 inasemaje? Teremka.
Sema ewe Nabii Muhammad,
Sema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enyi watu,
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
hakika, enda taratibu, hakika mimi,
Hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
enyi watu, Mwenyezi Mungu anasema ametuma kwa watu. Kama wewe ni binadamu unajiita mtu, mtume wako sasa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na endelea.
Mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu ninyi nyote.
Yaani Nabii Muhammad anatangaza wazi wazi, anasema ametuma kwa binadamu wote. Wewe kama unajiita wewe ni mtu, ujue nabii wako ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ni kweli, kwa sababu nabii huyo mpaka anapata kila mtu, ukuwe Muislamu ama wewe si Muislamu, ukuwe ambaye hauna dini, unapata desturi za bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Yesu hakuoa. Wewe ukasema wewe ni Mkristo ama wewe ukasema wewe si hauna dini ambao unaoa, unapata mienendo ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye amefundisha namna ya usafi, namna ya kuingia katika nyumba ya ibada, namna ya akafundisha maneno mengi sana. Na hivyo hivyo katika umma wake, watu wa umma wake wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni umma sahihi, kwa sababu for example, ukisema Yesu ametumwa kwa ulimwengu mzima, utakuwa unatudanganya, kwa sababu hakuna palipopote katika Biblia ama Qur'ani inasema Isa anasema nimetumwa kwa ulimwengu wote. Hamna, na utapata, kwa sababu ukiangalia katika wanafunzi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna wenye walitoka Afrika, wengine wakatoka Asia, wengine wakatoka China, wanaenda hivyo kote duniani, ulimwengu mzima. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye peke yake alikuwa na wanafunzi katika sehemu mbalimbali kote duniani. Ukisema Isa alichagua wanafunzi 12 ya Bani Israeli, na wataketi siku ya mwisho, wataketi katika nyumba 12, katika viti 12 ya Bani Israeli. Ndio maana yake Isa hakuchagua na mwanafunzi wake mmoja katika Afrika. Wewe ukijidai wewe Mwafrika, nabii wako amekuja ni Nabii Isa, utakuwa unatudanganya, kwa sababu nabii wako tunakutangazia leo ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakomea hapa, karibisha Sheikh Ali niitishe swali. Naomba Waislamu ambao wako hapa wabebe mikono juu. Kama wewe ni Muislamu, unajitambua kama wewe ni Muislamu. Haya, teremsheni. Naona pastor unaongojea huko, kiti yako iko hapo. Karibu. Ingia. Time inaendelea. Njoo. Kiti iko pale. Haya, wacha nisalamie, kuna jamaa mmoja hapa nione yako na nini. Habari yako ndugu yangu? Kwa majina mimi naitwa Hassan Mulefu. Mimi ni mgeni hapa kijiji, nimekuja kuwatangazia maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwako unaitwa nani?
Mimi naitwa Emmanuel.
Emmanuel nani?
Emmanuel Smith.
Simeo. Naona unatoka sehemu zenye pia mimi natoka huko. Simeo ni jina ya kutoka Western, hata mimi natoka sehemu za huko. Ni kweli? Sehemu wapi?
Bungoma.
Bungoma. Mimi natoka Vihiga County. Kwa ule mtu anaitwa Okoa, anaitwa Musalia Mudavadi. Mimi natoka kwa kaunti moja na yeye. Naomba ukalie hapa usikize maneno ya Mwenyezi Mungu, na Uislamu wa hapa mlete maji. Leo tunahitaji maji kwa wingi, watu waweze kupata kutulia, kusikiza maneno ya Mwenyezi Mungu na kusikiza na kuuliza maswali.
kuhusu Uislamu. Hebu mpatie ndugu yangu kipaza sauti. Habari ndugu yangu,
Nzuri sana.
umesema kwa majina unaitwa Simiyu.
Ndio.
Wewe ni Muislamu?
La.
Wewe ni wa dini gani? Unashiriki dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Mimi ni Muislamu. Unaonaje tukukaribishe katika Uislamu? Karibu katika Uislamu. Unasemaje?
Utanipa muda.
Muda ni nini ambayo inakuzuia?
Nahitaji kuelewa mafunzo yenu kwanza.
Uko na swali ya kuuliza Uislamu? Nikupatie mwalimu akujibu.
Ndio.
Haya, uliza swali yako.
Umesema kwamba Muhammad ndiye mtume, alikuja kwa ajili ya watu wote, lakini Yesu alikuja kwa ajili ya makabila 12 ya Israeli.
Naam, kwa watu wote. Kwa naam, za Bani Israeli.
Ndio.
Naam,
Hivi mimi nataka kujua,
naam.
si Yesu pia ni mtume wa Kristo kama vile Muhammad ni mtume wa Waislamu?
Ukweli uko na andiko ambayo inasema Nabii Isa, yaani Yesu, ni mtume wa Wakristo. Kunayo andiko?
Mimi nakuthibitishia kwa sababu
Haya, tupatie andiko. Biblia iko hapa, tusome wapi?
nimeuliza swali.
Naam,
Ndio.
nakukaribishia mwalimu Shekali, dakika 10. Tunaenda na muda, umejibu.
Haya, ndugu yangu, amani ya Mungu pamoja nawe.
Ndio. Nawe pia.
Umeuliza Yesu pia ni mtume kwa wana wa Kristo.
Kristo, kwa Kristo.
Oh. Kati ya mimi na wewe na Biblia na Yesu, nani msema kweli?
Yesu.
Yesu si anajijua na anajisemea ama namna gani, ndugu yangu?
Ndio. Ndio.
Oh. Mpe mic ndugu yetu. Unataka nikujibu kitabu gani? Hapa kuna vitabu vingi.
Biblia.
Unataka Biblia?
Ndio.
Mpe mic ndugu yetu. 15:21 anzia. Mathayo.
15:21 Mathayo inasema, Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Mpe mic. Tunaambiwa Bwana Yesu aliondoka huko akaenda pande ya Tiro na Sidoni, sawa?
Ndio.
Sidoni na Tiro iko wapi? Iko Nairobi?
Iko Israel.
Iko Israeli. Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Haya, twende baba.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea,
Hey! Hey! Mpe mic. Kisha tunaambiwa baada ya Yesu kwenda Tiro na Sidoni, kuna mwanamke alikuwa kwa mpaka. Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Kenya tuko na mipaka nyingi, sawa?
Ndio.
Ukienda hivi utakuta Somalia, ukienda hivi utakuta Ethiopia, ukienda hivi utakuta Sudani, hivi utaenda Uganda, hivi ni Tanzania. Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Kisha huyo mwanamke wa mpaka ile akamtokezea Bwana Yesu. Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Tusikie atatuambia nini Yesu. Twende baba.
akampazia sauti akisema,
Mpe maiki. Yule mama akampazia Bwana Yesu sauti, sawa?
Ndio.
Kuna kitu anasema, sawa? Tusikize anasema nini. Twende baba.
unirehemu Bwana, mwana wa Daudi,
Mpe maiki. Yule mama anataka arehemewe na nani?
Mwana wa Daudi.
Mwana wa Daudi ambaye ni Yesu, sawa?
Ndio.
Tuangalie kama Bwana Yesu alimrehemu yule mama au alimkataa. Sawa ndugu yangu? Na walikuwa jirani, sawa?
Ndio.
Sio kama mimi leo tuko Afrika, wao walikuwa majirani. Twende baba.
binti yangu amepagawa sana na pepo.
Hey! Mpe maiki. Yule mama alikuwa na shida, sawa?
Ndio.
Mtoto wake alikuwa amepagawa na pepo, sawa?
Ndio.
Kama mtu atakuja akakuomba msaidie kutoa ile pepo, utakataa au utamsaidia?
Tategemea.
Itategemea.
Ndio.
Kumbe kwa Bwana Yesu pia itategemea. Sawa ndugu yangu?
Yeah.
Haya, twende baba.
Wala yeye hakumjibu neno.
Hey! Mpe maiki. Bwana Yesu tunaambia yule mama hakumjibu neno, sawa?
Ndio.
Sawa ndugu yangu, tuulize kwa nini hakumjibu.
Yeah.
Twende baba,
Nao wanafunzi wake wakamwendea,
mpe maiki. Tunaambiwa wanafunzi wa Yesu wakamwendea Yesu, sawa?
Ndio.
Tuulize, watuambie Bwana Yesu alielezwa nini? Twende baba.
wakamwomba wakisema, mwache aende zake,
Hey, mpe maiki. Basi wakati Bwana Yesu alinyamazia yule mama hakumjibu neno, sawa? Wanafunzi wakaenda wakamweleza Bwana Yesu, basi kama hutamjibu acha aende zake. Sawa ndugu yangu, twende baba.
Ndio.
kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Mpe maiki. Yaani yule mama anaomba usaidizi, wanafunzi wa Bwana Yesu wanasema yule mama anapiga kelele, sawa?
Ndio.
Haya, twende baba.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Hey! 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 Mpe maiki. Bwana Yesu anamwambia yule mwanamke, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba gani?
Israeli.
Yule mama alikuwa Mwisraeli ama alikuwa Mkananayo?
Alikuwa Mkananayo.
Oh. Yesu anaambia yule mama, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba gani?
Mkananayo.
Kama yule mama angekuwa Myahudi au Mwisraeli, angesaidiwa au hangesaidiwa?
Angesaidiwa
Kwa sababu Yesu hakutumwa kwa nani?
kwa Mkananayo.
Asante sana, ubarikiwe. Na swali lingine?
Lakini
Oh, leta hiyo lakini ndio tunataka.
Yesu si ni mtume tu.
Oh, kumbe Yesu asante sana.
Mungu ndiye anaponya.
Lakini kwa nini mtu anaambiwa aombee mwenzake? Kwa nini?
Mtu si mtu tu yeyote anaweza ombea mtu yeyote.
Aliyetumwa na Mungu ndio tunazungumzia. Yesu alitumwa na Mungu, hakutumwa?
Alitumwa.
Oh, na ni kweli hapo Yesu ni mtume wa Mungu.
Yeah.
Una mengine?
Kando na huyo mwanamke na wale alioponya
Hey, kuna wale walioponya.
na Yesu ya. Ndio.
Uko naye wale walioponywa?
Yeah.
Lete. Mbona unakaa nayo? Lete.
Kama yule Bartimayo aliyekuwa kipofu aliponywa na Yesu.
Bartimayo. Unaandikwa Bartimayo aliponywa na Yesu?
Ndio.
Lete.
Kwa Biblia.
Toa andiko, hakuna shida.
Andiko sina, lakini iko kwa Biblia.
Kumbe huna, mpe Biblia asome. Mpe maiki yule mwingine. Ndugu yangu. Ndugu yangu.
Ndugu, niambie.
Amani ya Mungu pamoja nawe.
Milele.
Asante sana. Unajitakia iwe milele kwako na kwangu.
Pia kwangu.
Asante sana. Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu, nampenda Yesu usiku na mchana, nasema haleluya, Bwana Mungu asifiwe. Na wewe unasemaje?
Mimi naitwa Pius Korir, mimi ni Mkristo.
Wewe unaitwa Pius na wewe ni Mkristo. Unampenda Mungu.
Ndio.
Unamfuata Yesu.
Ndio.
Yesu alikupeleka wapi?
Yesu alitumwa kuokoa wale wamepotea.
Oh! Alitumwa kuokoa wale waliopotea, sawa? Sawa ndugu yangu. Oh, mpe yule. Kumbe wewe unasema ukweli. 24 hapo. Hiyo Mathayo 24.
24. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Hey! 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 Mpe maiki. Ndugu yangu, Yesu anatuambia yeye ni mtume wa Mungu, sawa?
Niambie. Ndio.
Na alitumwa kwa kondoo waliopotea, sawa?
Ndio.
Ni watu gani hawa waliopotea?
Kwa nyumba ya Daudi.
Nyumba ya Israeli.
Ndio.
Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Kwani wewe ni Mwisraeli?
Mimi si Mwisraeli.
Oh, wewe si Mwisraeli.
Mimi si Mwisraeli.
Kumbe wewe ni Mkenya.
Mimi ni Mkenya.
Oh, kwani Yesu anakutambua?
Lakini kwa dini.
Eh?
Lakini kwa dini ya Ukristo, mimi ni mmoja wa nyumba yao.
Kwa dini? Hey! Wewe ni Mkristo.
Yes.
Ukristo ni dini.
Ndio, kama vile Islamu ni dini.
Oh. Kumbe Uislamu ni dini na Ukristo ni dini.
Yes. Lakini njia ni moja kwa wale wamwaminiao Mungu ndio wanaitwa watoto wa Mungu.
Hatujafika kwa watoto, tuko hapo dini kwanza, tumalize hii ya dini.
Yes, twende.
Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Kwani Ukristo ni dini?
Ukristo ni dini.
Thibitisha kwa Biblia.
Watu soma.
Ukristo ni dini, hata isiwe ya Mungu ni dini.
Mimi sijui ni wapi imeandikwa.
Oh, mimi najua mahali iko.
Haya, niambia ni wapi.
3:19 Qur'an.